Karibu na hapa nimekuandalia wachezaji ambao wameongezewa mikataba ndani ya klabu ya Yanga, pia wachezaji ambao wapo kwenye mazungumzo ya kuweza kuongeza mikataba yao ambao kwa msimu huu ipo tamati. Tuanze moja kwa moja kwa Bakari Mwamnyeto ambayo mazungumzo yapo vizuri na ameshaanza kuweza kumuongezea mkataba na kila kitu kipo vizuri kabisa na mambo yanakwenda vizuri. Ambapo mwingine ni Pacome Zouzoua ambaye ni kweli amesalia mwaka mmoja mkataba wake uweze kuisha. Kwa hivyo yupo katika mchakato wa kuweza kuongezwa mkataba ili kusudi aweze kuendelea kufanya vizuri katika michuano ya ligi kuu pamoja na klabu bingwa kwa msimu ujao. Mwingine ni Clement Mzize ambaye mkataba wake pia upo ukingoni, lakini ameongezewa miaka miwili. Basi mwingine ni mchezaji mwingine ambaye mkataba wake upo ukingoni na ana kila kitu kimeshawekwa sawa, ambapo ni Jonas Mkude, ambapo management yake ya Jonas Mkude imeanza mazungumzo na timu yake juu ya kuongeza mkataba wa Yanga. Mkude ambaye mkataba wake unatamatika mwishoni mwa msimu huu anatamani kuendelea kusalia na Yanga, wenyewe wanatamani kuendelea kuwa naye kwa kumuongezea mkataba wa mwaka mmoja. Hivyo basi hawa ni baadhi ya wachezaji ambao tayari klabu ya Yanga wamekwisha waongezea mkataba na wapo katika mazungumzo, ambapo wa kwanza ni Nondo Mwamnyeto, Clement Mzize, Aziz Ki. Hao wote tayari klabu ya Yanga wameshakwisha kufanya nao kila kitu kuhusiana na kuongeza mikataba yao, ambapo Aziz Ki tayari mkataba wake umeshatamatika ile 19 Mei 2024, tayari ameshamwaga wino, imebakiwa tu kutangazwa rasmi, ambapo tunasubiria kila kitu kiweze kuwa sawa, muda wote wataweza kutangaza kuhusiana na kuongeza mkataba wa wachezaji hawa wafuatao. Basi kwa leo sina ziada, nimekuandalia taarifa hii. Naitwa Jebison Paul, tukutane muda na wasaa mwingine.
Nataka watu waje straight waende kutugia matokeo. Shughuli ishaisha.
Position gani kocha anatamani kuna?
Ah, wewe subiri, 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 subiri. Usiwe na haraka. Swala la position subiri. Yeye nimekwambia dirisha dogo tushamaliza. Na leo kwa mara ya kwanza baada ya kupotea kwa muda, Rais wa Young Africans ameonekana.
Tumemuona.
Tusubiri. Bomu lingine linakuja.
Kuna nini hapo?
Hii dirisha dogo ni dirisha ambao unachukua mchezaji straight anakwenda kwa matokeo. Rais kwenye safari zake, ndugu zanguni, taongea hapa itaonekana kama nataka nijisifie, lakini wachezaji ambao rais ametuletea kwenye dirisha dogo ni wachezaji ambao tunaamini kama mzunguko wa pili timu hazitajiandaa vizuri, pengine tutakuwa tunafunga magoli 5 kipindi cha